Shaka kama nilivyokuahidi ni kwamba nipo katika kaunti hii ya Busia ambapo nasikia zaidi stori na historia yake mbunge wa eneo hili ambapo nipo ni eneo bunge la Budalangi, nikizungumza na yeye Mheshimiwa Raphael Wanjala, stori na historia yake. Na wakati nikizungumza naye alikuwa amenieleza katika bahari hii ama ziwa hili linafahamika kama Lake Victoria, lakini ukiwa hapa utasema ni Port Victoria, na upande wa Marenga Beach ambapo ndipo nipo, atakuwa akinieleza ni biashara zipi ambazo wamefanya huku miongoni mwa mengine. Mheshimiwa, ninajua hili ni eneo bunge lako na hapa ni mahali ambapo ulinieleza mnafanya biashara, lakini ni mengi mengine ambayo yanaendelea katika upande huu ni kama lipi?
Kwanza sisi ni wavuvi. Sisi ni wavuvi, tunavua hapa Kenya, na unajua Kenya tuko na size ndogo ya Lake Victoria.
Ehe.
So vile uko hapa kwa beach, vile tumeingia kwa maji, ukienda tu kama kilomita 2.5 utakuwa umecross kwa maji ya Uganda. Hata zile boat zinaonekana huko, hizo sasa ziko kwa maji ya Uganda. Hutu tumlima pekee ndio tuko Kenya, huko Uganda ni mainland. So lakini lake kubwa, maji mingi iko upande wa Uganda. So sisi kama wavuvi tunafuata samaki mpaka huko Uganda, tunaingia ndio, ndio tunakuwa na conflict kila mara.
Mnaingia Uganda ndio mpate samaki. Wewe ni mvuvi ama unasema watu ni wavuvi, lakini wewe ni mvuvi?
Mimi mwenyewe nimevua sana nikiwa wakati nilikuwa nasoma.
Ehe.
Hapa kila mtu lazima uvue kwanza, ni kama wale wanachunga ng'ombe, lazima pia ukiwa mdogo utaenda uvue.
Lazima Ehe.
Basi ukimaliza shule kama bado unatafuta kazi unavua. So mimi nilipomaliza high school nilikaa one year nikivua. Nilipopata kazi na nikaanza biashara, lakini still wale watu tuko hapa still, hata kama unafanya kazi una invest, tuna invest, ndio unaona sasa hizi fish cages mingi hizi unaona hizo ni za watu wa Budalangi, wale wengine wako Nairobi, wako wapi, wameinvest, wanaweka samaki, wanafuga hapo samaki na wameweka security.
Kuna wakati nitakupata huku ukitafuta. Ninajua hapa kuna mzozo wa mipaka. Kuna wakati ambapo hili limekufanyikia
Ni kweli, unajua Uganda wako strict sana kwa mambo ya uvuvi ya maji, hawataki uvue aina samaki kidogo, lakini Kenya wanakuanga flexible kidogo, Uganda wako very strict.
maji.
So wakati mwingi au hutunyang'anya, hata saa ingine wanakunyang'anya tu samaki kwa sababu umevua kwa maji ya Uganda.
Ni kipi ambacho kilikuingiza katika maswala ya uongozi na siasa katika eneo hili?
Unajua kuna vitu zingine zinakuwa tu umezaliwa nazo, hata ili surprise watu wengi sana, kwa sababu mimi nilikuwa tu mwalimu in a local school here, nikaacha nikaanza tu biashara, nikajikuta niko, lakini shuleni pia nilikuwa mtu wa kupenda siasa sana, because ukipenda debate shuleni then wewe jua labda utakuwa mwanasiasa ule unapenda kuargue maneno. So nikasema wacha niingie kwa siasa nibadilishe Budalangi.